Huwezi kufanya utumishi mzuri ukastaafu kama mimi kama ufati mila na desturi za jeshi. Na moja ya nguzo za mila na desturi hizo ni nidhamu. Kwa hiyo askari wote na wasii wawe na nidhamu ya hali ya juu sana. Pili, dunia imebadilika. Watu ambao nilikuwa nawahudumia mimi siku hizo nilipoanza kazi sio watu hao hao ambao wanahudumiwa leo. Utashi wao, matakwa yao na mahitaji yao yamebadilika sana. Kwa hiyo ni lazima kwa askari ahakikishe kila siku hachoki kujifunza kuwa mtaalamu wa kazi yake. Lazima ufanye kazi katika misingi ya professionalism. Kwa hiyo nawasihi askari wote wanaoendelea kila siku waendelee kujifunza ili waweze kutoa huduma bora zaidi kwa wale wanaowahudumia. Na tatu ni kutii amri. Askari lazima awe tayari kutii amri wakati wowote ule bila ya kujali mazingira yanayomzunguka au kile ambacho kitamtokea. Jambo ambalo siwezi kulisahau ni tukio la kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nilipokuwa mafunzoni na kuhitimu nyota ya tatu, ndipo marehemu baba wa taifa alifariki dunia. Kwa hiyo hatukufanya hata sherehe ya ku pass out. Badala yake moja kwa moja tulihesabiwa kuwa maofisa na tukaingia pale Dar es Salaam katika kushughulikia taratibu mbalimbali za kupokea mwili wa marehemu, kuupeleka nyumbani kwake Msasani, na baadaye kuhakikisha kwamba jiji linakuwa salama. Kumbuka wakati ule bado ilikuwa ni makao makuu.
Mwaka 1999 alipandishwa cheo kutoka mkaguzi wa polisi kuwa mrakibu msaidizi wa polisi, na mwaka 2003 alipandishwa cheo kutoka mrakibu msaidizi wa polisi kuwa mrakibu wa polisi. Mwaka 2006 alipandishwa cheo kutoka mrakibu wa polisi kuwa mrakibu mwandamizi wa polisi, na mwaka 2010 alipandishwa cheo kutoka mrakibu mwandamizi wa polisi kuwa kamishna msaidizi wa polisi au ACP. Na mwaka 2013 alipandishwa cheo kutoka kamishna msaidizi wa polisi kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi au SACP. Mwaka 2016 alipandishwa cheo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kutoka kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi kuwa kamishna wa polisi na kuteuliwa kuwa kamishna wa polisi kamishna ya operesheni na mafunzo.